Congratulations na shikamoo Mr. Mapana.
Asante, marahaba.
Umekuwa ukiwakilisha sana Tanzania na this time umekuwa upo very close na wasanii wa Tanzania. What the secret behind it? Ni kwamba unataka kukuza zaidi mziki wa Africa, especially Tanzania?
Unajua ni falsafa ya namna gani maendeleo ya sanaa yanatakiwa kuwa. Tunapozungumzia habari ya maendeleo ya sanaa nchini Tanzania, wanaoleta maendeleo ni wasanii. Kwa hiyo wasanii hawa ni sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa ni tuna wajibu wa kuwalea na kuwaelekeza. Kwa hiyo cha kwanza ni kuwapenda wasanii. Wasanii wajisikie kwamba Baraza la Sanaa la Taifa ni la kwao, kwa sababu hii nchi ni ya Tanzania na sisi ndio Watanzania. Na sisi rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa kazi tumsaidie. Na ukiwapenda wasanii na sanaa, unavyojua tunasema ina nguvu shawishi kubwa sana. Leo hii ukitaka kufanikiwa mambo yako, ukiwatumia wasanii mambo yanakwenda. Leo wasanii wakisema bwana, hatutaki amani hapa, si inaharibika, wasanii wana hiyo. Kwa hiyo sanaa ni kitu ambacho lazima tukiangalia kwa makini sana. Kwa hiyo sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tunawapenda wasanii wetu, tumekuwa tunafanya nao kazi kwa pamoja, na mpaka sasa hivi wanajisikia kwamba kweli wana baraza lao la sanaa. Na wakishafikia level hiyo, tutaachana na mambo ya kufungiana, tutaachana na mambo ya kukimbizana, kwa sababu Baraza la Sanaa la Taifa watakuwa wao ndio wanaoliendesha baraza lao. Kwa hiyo hiyo ndiyo agenda, yani that's the secret behind. It's just to love them, the artists, and support them.
You guys mnapendwa na mnasapotiwa, lakini pia kabla hatujaenda mbali zaidi, naona umeshika hapa kidogo tuzo ambayo unaweza ukamuelezea Mtanzania ambaye anakusikiliza sasa hivi, hii exactly imetokana na nini? Pengine ni kutokana na juhudi zako ama ni nini exactly ambayo imefanya mpaka leo umepata tuzo kutoka Access?
Hii tuzo imetolewa na Access kwa Baraza la Sanaa la Taifa kwa mchango mkubwa wa kushirikiana na kuhakikisha kwamba mkutano huu unafanyika hapa Tanzania. Kama Baraza la Sanaa la Taifa tulifungua milango kwa sababu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anaifungua Tanzania, na mkutano huu unaleta watu kutoka dunia nzima. Mwaka jana walileta watu zaidi ya 400, mwaka huu wameleta watu zaidi ya 500. Hii ni kufungua milango. Kazi yetu kubwa ni kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa kama Baraza la Sanaa la Taifa tumeweza kutoa pia na sisi mchango wetu. Unajua sheria zetu, kanuni zetu zinasema Baraza la Sanaa la Taifa, msanii anapoingia nchini ni lazima alipie kibali cha karibu milioni 1.5. Lakini wanapokuja watu kwenye mikutano kama hii wanataka mashirikiano na nchi, wanaangalia kwamba je, kuna vikwazo vyovyote? Lakini kama tunaondoa hivyo vikwazo na kusema bwana, hivi vikwazo hebu tuvifanye hivi, basi watu wanakuja na wanakimbilia. Na ukifungua milango, nchi ya Tanzania inafunguka, wasanii wanafurahi, wanapata nafasi ya kubadilishana mawazo na watu wasanii wenzao, mameneja wao duniani. Na ndio maana leo nilisema kwamba mwaka jana 2022 2023 wasanii zaidi ya 400 walikwenda kufanya maonesho nje ya Tanzania yenye thamani ya zaidi ya bilioni 13 katika mikataba yao. Hii unaangalia namna gani kumbe milango ikifunguka wasanii wetu wanapata nafasi ya kwenda kuperform huko na kupata kipato. Kwa hiyo hii sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa, hawa wenzetu wa Access wametuthamini, wametupa tuzo hii, na hii tuzo ni kwa ajili ya wasanii nchini Tanzania.
Niliona ile speech ambayo umeitoa pale nikasema kweli Tanzania tumepata kiongozi, especially wasanii tumepata kiongozi. I don't know, sijui niseme nini, lakini how was that speech by the way? Ulikuwa umejipanga Mr. Mapana ama ilikuwa vipi? To be honest, it was so amazing.
Asante sana. Hii yote ni kwa sababu watu hawafahamu kwamba mimi mwenyewe ni msanii. Mimi nimekulia kwenye sanaa, nimesoma sanaa, kwa hiyo wasanii nawapenda. Lakini pia ninataka kufanya kwamba nimeletwa na Mheshimiwa Rais niwatumikie wasanii. Kwa hiyo kwa namna yoyote ambavyo ninaongozwa nitafanya hivyo. Lakini pia mimi nina exposure pia. Nimeshiriki kwenye makongamano mengi, nimefanya hivi na hivi. Kwa hiyo vinapotokea vitu kama hivi ni muhimu kuvizungumzia vizuri, kwa sababu hii ndio kazi ambayo tumepewa. Lakini pia kuendelea kuwatia moyo wasanii kwamba nafasi kama hizi, kama sisi wa Tanzania lazima tujivunie.
Na tufungue milango mingi zaidi ili matukio makubwa kama haya yawe yanatokea.
Safi sana. Swali la mwisho ili liweze kumwacha akapumzike. Access wamekuja na hii ni mara ya pili, na pengine ni kitu gani ambacho utawaambia next time wakija kufanya ili kiweze kuwa support wa Tanzania ama wenyewe wawezidi kukuza zaidi Access?
Hilo ni swali zuri sana. Kwa kweli wakirudi Access kwa mara ya tatu. Kuna mambo mengi, unajua kuna kujifunza. Lakini pia tunahitaji Watanzania na hasa wasanii wetu na kila wadau wa sanaa wajitokeze kwa wingi. Kwa hiyo tunachotaka kusema kwamba Access wakirudi mwakani wahakikishe kwamba wanatoa nafasi nyingi kwa wasanii wetu na wadau wa sanaa wa Tanzania. Unajua inapokuwa nchi ndio tuna host huu mkutano, ni lazima tupewe kipaumbele katika masuala mengi. Kwa hiyo leo kwenye panels wanakuwa wasanii watu wa Tanzania wachache, unaona? Lakini tunawaambia kwamba bwana, next time kirudi lazima kama sisi Tanzania tumeonyesha nia, serikali yetu iko tayari kusupport vitu kama hivi. Ni muhimu kwamba kwenye zile panel discussion, zile panel ambazo zina present wasanii, lazima Tanzania tupewe nafasi ya kuwa na wasanii wengi kwenye maonesho, lakini pia katika ule mkutano wenyewe.
Thank you so much Mr. Bob Mapana.
Asante sana.
Wasogezee kidogo tuzo yetu tuione vizuri kwa undani zaidi. Guys, this is it kutoka Access, lakini pia hii ni kwa ajili ya Watanzania na kwa ajili ya BASATA na kwa ajili ya serikali ya Tanzania ambayo ipo chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Don't go anywhere. Bado tuna vitu vingi kwa ajili ya kukuletea. Thank you so much.
Asante sana.
All right.